Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limesema kuwa walau kuna ahueni ya kupungua kwa ajali za bodaboda kutokana na mafunzo ambayo jeshi hilo limekuwa likitoa kwenye vijiwe mbalimbali vya bodaboda, ambapo kwa sasa jeshi hilo limekuwa likishirikiana na viongozi mbalimbali wakiwemo serikali za mitaa na wa dini. Mkuu wa usalama barabarani Mabwepande mkoani Dar es Salaam, ASP Leverenti Nkyami, akiwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Salasala na kiongozi wa dini, wamesema kuwa bado kuna changamoto za makosa ya kupakia mishkaki na elimu inayoendelea.
Vyote hivi vitakomeshwa kupitia elimu, kwa sababu tuna dhana ya kusema madereva bodaboda ni wakorofi, madereva bodaboda ni wajeuri, lakini hii dhana ni potofu, kwa sababu kwenye kundi la bodaboda kuna wachungaji, kuna mashehe kwenye kundi la bodaboda hilo hilo, kwa sababu kwenye kundi la bodaboda kuna watu wa maana sana. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwaweka karibu ili wajifunze.
Wale wanaoendesha bodaboda hata hawana hata viatu, ni kwamba tunatoa elimu. Wanaendesha nani bodaboda wamevaa yebo yebo, ni tunazidi kutoa elimu.
Na wamefurahi sana, na tumeona hata mwitikio ulioko humo ndani wakati semina inaendelea, tumeona badiliko la hali ya juu sana, na tunaona kwamba yatakuwepo matokeo chanya sana, na tunategemea kupata matokeo bora hasa kwenye vijiwe kadha wa kadha.
Tuendelee na Kurasa. Baraza la madiwani wilaya ya Gairo mkoani Morogoro limewafukuza kazi watumishi watatu huku wengine watatu wakikatwa mishahara yao kwa asilimia 15 kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro kazini na utovu wa nidhamu. Akizungumza kwenye baraza hilo la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Gairo Birecho Nyangasi katika kikao cha robo ya 4 ya mwaka ambapo amemtaka mkurugenzi wa halmashauri hiyo kulifanyia kazi agizo hilo.
Mtumishi wa tano alikuwa ni Grace Kiza Kanyakole, huyu naye ni mtoro kazini na baraza limejiridhisha, huyu naye afukuzwe kazi. Lakini mtumishi namba 6 anaitwa Haleluya Kabuhaya Amos, huyu naye ni mtoro kazini, baraza limethibitisha, naye huyu pia afukuzwe kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kubaliana na timu tuhakikishe tunawawezesha wale watendaji wa kukusanya mapato. Mwisho wa siku Gairo yetu itoke kule ambapo ilipo kwa vyanzo vya kusuasua, na sisi tuwe tuna uwezo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa kujisimamia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa TPDC Mikocheni wameeleza kukabiliana na changamoto ya kukaa kwa takataka muda mrefu bila ya kuondolewa licha ya kutoa fedha zao kwa wakati. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema kuwa mkandarasi aliyepewa kazi ya kuzoa taka hizo amekuwa akichukua muda mrefu kuziondoa, huku pia akieleza kuwa kuwepo kwa kero kubwa ya utiririshaji wa maji taka mitaani, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa afya za wananchi.
Takataka zimekuwa zizolewi kwa wakati. Yaani sasa tunafikia stage tunakumbuka hata wale wakandarasi wa mwanzo wale walikuwa wanabeba takataka kwa wakati, lakini kwa kipindi hiki imekuwa ni vitu viwili tofauti.
Hali kwa kweli si nzuri, tuseme ukweli, hali si nzuri kwa sababu taka hazizolewi kwanza kwa wakati. Pili, wanaweza kuja kuchukua takataka lakini wasimalize kuchukua takataka. Sasa sijui tatizo liko wapi.
Tunaomba ndugu zetu wale sasa hivi wafanye kazi kwa kadiri ya makubaliano yalivyokubalia kati ya wananchi na halmashauri, hivyo hapa mikataba. Basi sisi hatuna shida, tunataka kwamba kazi ifanyike, malalamiko. Maana unapolala kule wewe usikii kero, kero zinakuja kwangu mimi. Kwa siku napokea simu 30, taka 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 taka.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.